Shukrani mtazamaji kwa kuendelea kuitegea runinga hii, na tunakutana kwenye Darubini tukufahamisha yanayojiri kutoka maeneo tofauti humu nchini. Jina langu ni Nancy Onyancha.
Naitwa Harith Salim, tupate vidokezo.
Our young people are learning to find opportunities within crisis, to extend empathy and understanding, to care for and to protect the vulnerable, and to learn what servant leaders do within their communities.
Rais Uhuru Kenyatta akariri jukumu la vijana katika ustawi wa kijamii nchini. Mahakama Kuu ya Mombasa yaagiza serikali iweke wazi kuhusiana na kandarasi ya ujenzi wa reli ya kisasa.
Huu upepo imetuletea shida kusoma nayo darasa, jua, maji ni mingi darasa, hakuna vile tunasoma.
Walimu na wanafunzi wa shule ya msingi ya Misukuonyi huko Riwo, Pokot Magharibi waiomba serikali wasaidie kujenga upya madarasa yao yaliyoharibiwa na upepo.
Andamana nasi mtazamaji hadi tamati. Rais Uhuru Kenyatta amekariri jukumu la vijana katika ustawi wa kijamii nchini kupitia shughuli zao.
Rais aliwakaribisha watu 907 waliotuzwa nishani za dhahabu katika mpango wa tuzo za rais katika ikulu ya rais jijini Nairobi. Aliwapongeza kwa ustahimilivu wao na kuwa suluhu wakati wa mzozo.
Kwa mara ya kwanza mpango huo uliojumuisha maafisa 32 wa magereza na wafungwa pamoja na wafungwa.
Siku ya Ijumaa katika ikulu ya rais jijini Nairobi, sherehe ya mwaka huu ya tuzo ya kirais ilifanyika huku watu 907 waliotuzwa nishani za dhahabu wakipokea vyeti vyao kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta. Watu hao ambao ni sehemu ya mpango unaonuia kuwapa vijana ujuzi na amali ili kuwawezesha kuleta tofauti katika jamii.
Nyeri Women Prisons.
Tuzo za mwaka huu pia zimewajumuisha maafisa wa magereza na wafungwa 32. Rais Uhuru Kenyatta amewapongeza vijana kutokana na shughuli zao za kujitolea katika utoaji huduma.
Our young people are learning to find opportunities within crisis, to extend empathy and understanding, to care for and to protect the vulnerable, and to learn what servant leaders do within their communities.
It has been an enlightening experience. I feel so proud of this erstwhile scheme that helps young Kenyans to understand and appreciate the ideals of hard work, determination, consciousness, teamwork, respect, discipline, selflessness, and breaking the walls of negative ethnicity and all other vices.
Ili kuimarisha shughuli za mpango huo, Rais aliongeza kiasi cha pesa zinazotengewa mpango huo kwenye bajeti kutoka shilingi milioni 5 kwa sasa hadi shilingi milioni 50 kwa mwaka.
Of our time, therefore, is to prepare the next generation of Kenyans with the skills, the attitude, the civic virtues, and the character required for their success as workers, entrepreneurs, family members, and citizens of our country.
It's only what you work for that is yours. And President's Award instilled this in our children. So let this not be just a ceremony, but a nucleus towards a bigger thing which will lead to our people to think backwards.
Young people are social actors of change and progress. They form a crucial segment of a nation's development, and hence their contribution is highly needed. Our young people, therefore, should not only be treated as the leaders of tomorrow, but also as partners of today.
Mmoja wa wale waliotuzwa, Mary Wanjiku, ambaye ni mfungwa katika gereza la wanawake la Lang'ata, alimwomba Rais uhuru wake. Wanjiku alipatikana na hatia mwaka 2013 ya wizi wa mabavu na kuhukumiwa kifungo cha miaka 25 gerezani.
Weke kinywa power of mercy muone kama anaweza kufaidika. Kwamba jameni, everybody deserves a second chance. Ama ni namna gani?
Tuzo za kirais ni mpango wa kujikuza kibinafsi kwa vijana wote unaolenga kuwapa ujuzi wa kimaisha ili kujiimarisha wao, jamii zao na nchi na ulimwengu. Zilianzishwa na Prince Philip mwaka 1956 na kuzinduliwa humu nchini na hayati Rais Mzee Jomo Kenyatta mwaka 1966.
Na Mahakama Kuu ya Mombasa imeagiza serikali itangaze hadharani kandarasi ya ujenzi wa reli ya kisasa baina ya serikali za Kenya na China.
Walalamishi wawili waliwasilisha kesi katika mahakama hiyo wakisema kuwa kandarasi hiyo ilifaa kuwekwa hadharani kuambatana na sheria ya mwaka 2016 kuhusu upatikanaji wa habari.
Kwenye uamuzi wa kihistoria uliotolewa na Jaji John Mativo, serikali sasa inahitajika kutangaza taarifa kuhusu kandarasi ya ujenzi wa reli ya kisasa baina yake na serikali ya China. Walalamishi wawili walikuwa wamewasilisha kesi mahakamani wakisema kuwa kuambatana na katiba ni haki yao kufahamu maelezo kamili juu ya mradi huo wa mabilioni ya pesa, hasa kutoka kwa Wizara ya Uchukuzi. Mahakama hiyo ilikubaliana na walalamishi hao na kuamua kwamba serikali haikutoa msingi wa kutosha kuhusu ni kwa nini maelezo kuhusu mradi huo hayafai kutangazwa. Mahakama hiyo ilisema kuwa Wakenya wana haki kufahamishwa mali iliyotumika kama dhamana ili kupata mkopo wa shilingi bilioni 326 wa ujenzi wa SGR. Wakati huo huo, kampuni ya sukari ya West Sugar imeisihi mahakama ya rufaa kutupilia mbali rufaa iliyowasilishwa na wakulima wa Gakwamba iliyobatilisha mkataba wa kampuni ya Sarai kukodisha kampuni ya sukari ya Mumias. Kupitia kwa wakili wake, kampuni hiyo ya sukari ilisema kuwa rufaa hiyo ilinuiwa kusambaratisha hatua zinazochukuliwa. Bentro Njue, Darubini.
Na katika siasa sasa, na vuguvugu la wanawake linalojiita Shirika la Wapatanishi limewataka wagombea urais wawateue wanawake kuwa wagombea wenza katika uchaguzi wa Agosti.
Wakiongozwa na kinara wao Daktari Jennifer Riria, kundi hilo chini ya kampeni ya Chagua Mama linasema kuwa kuwapa wanawake wadhifa wa naibu rais utahakikisha ujumuishaji katika nyadhifa za uongozi zikiwemo zile za kiuchaguzi na uteuzi.
We want to now at this point in time,
Huku siku tatu zikisalia kwa wagombea urais kuwasilisha majina ya wagombea wenza kwa Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi, vuguvugu moja la wanawake linataka wagombea urais kuwateua wanawake kuwa wagombea wenza. Kundi hilo likiongozwa na kinara wao Daktari Jennifer Riria lilisema kuwa wanawake wana uwezo wa kutoa uongozi kupitia uchaguzi na uteuzi katika sekta zote za jamii na wanafaa kujumuishwa katika uongozi wa nchi.
know that a woman is a woman wherever she is. Yes. A mother is a mother whether she comes from Wajir or Mombasa or Nairobi. Yes. So for us, we are saying, get us a woman. Yes. And we are happy. From there, we will deal with other things.
Stay. And we are here to say that the future is young people and the future is women. So get used to it, Kenya, and karibu sana, Chagua Mama. Chagua Mama.
Aliyekuwa mwenyekiti wa shirika la maendeleo ya wanawake Daktari Zipporah Kittony alisema kuwa shirika hilo litaendelea kuhamasisha kujumuishwa kwa wanawake na makundi mengine maalum katika nyadhifa za uongozi nchini.
I want to remind the women that they are not different. They have to campaign with decorum, with dignity, and they are subjected to violence. But if they are smart, then they know how to do.
Kwingineko, chama cha Democratic African Party DAP Kenya kimekashifu viongozi wanaoegemea muungano wa Kenya Kwanza kwa kusema kitaanzisha wadhifa wa waziri mkuu iwapo kitachukua uongozi. Waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa, ambaye ni kiongozi wa chama hicho, alisema kuwa nyadhifa ambazo zinatengwa na Kenya Kwanza zilikuwa katika mpango wa BBI ambao viongozi hao hao walipinga.
Know that the problem our brothers and friends in the Kenya Kwanza have is that perhaps they don't say what they mean and they don't mean what they say.
Because if they are talking about opposing BBI because of creation of positions, and they themselves are creating the same positions, then really, fellow Kenyans, can we trust these fellows? Everything they are telling us, when given the opportunity, they might turn around and say, okay, that's not what we meant.
Wamalwa alizungumza wakati wanagombea ugavana katika kaunti za Migori, Kisii, Busia na Trans Nzoia walipowatangaza manaibu wao.
We needed to expand the political space, and with the expansion of the political space, we were able to also expand the economic opportunities to our people, so we can grow the GDP of this country to a new level.
Frederick Muki, Darubini.
Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa itaanzisha vituo katika maeneo yote kote nchini ili kuwawezesha wananchi kuripoti matukio yoyote yanayotishia amani katika kipindi hiki cha uchaguzi.
Tume ya NCIC imesema kuwa vituo hivyo vitapeleka huduma zake karibu na watu na pia kuwa vituo vya mawasiliano.
Haya yanajiri huku tume hiyo kwa ushirikiano na kituo cha bara Ulaya kuhusu masuala ya uchaguzi zikizindua mradi wa kuleta amani humo nchini kwa lengo la kuhakikisha kwamba Wakenya wanafanya uchaguzi kwa njia ya amani.
Wa Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa Reverend Dr. Samuel Kobia alisema ushirikiano huo utafanikisha kuanzishwa kwa vituo katika maeneo yote kote nchini ili kuwawezesha wananchi kuripoti masuala yoyote ya kiuchaguzi yanayoibuka.
Of monitoring various media outlets and ensure no hate speech is propagated to inspire violence with impunity. As we all know, the social media space has become a dangerous tool for hate mongers and disinformation propagandists. Social media's wide use.
Kobia alisema kuwa ushirikiano huo umetokana na ufahamu kwamba hakuna taasisi yoyote inayoweza kudumisha amani na ustawi wa Wakenya bila kutafuta ushirikiano.
No doubt, together we will achieve elections bila noma this year and beyond. This is my firm belief and as a commission, our collective commitment.
Wawakilishi wa Muungano wa Ulaya walisema kuwa wananchi wa Kenya wanafaa kuchangia uchaguzi wenye amani, wa kuaminika na wenye uwazi, huku wakitoa wito kwa wadau wote kuhakikisha uchaguzi wenye amani tarehe 9 mwezi Agosti.
ECCAS will continue to maintain its commitment towards supporting the deepening of democratic processes, especially in countries that have experience or that are at risk of violence across elections. We know that peace is an important ingredient for the success of any given electoral process, and hence the importance of such program like the one today called Pro-Peace Kenya, Election Bila Noma.
We need to help and support Kenya in this process, and make sure that we continue to stay on this path, not just because we want it for Kenya, but we need it also for the region, in a very troubled region with many countries in the region that are still grappling with democracy and elections. We need to be able to say Kenya is able to do peaceful elections, and when you do that, you actually continue on the path of development.
Waziri wa Usalama wa Kitaifa Dr. Fred Matiang'i kwenye hotuba iliyosomwa kwa niaba yake na katibu katika wizara hiyo Wilson Njenga aliwahimiza wadau wote washirikiane ili kuhakikisha uchaguzi wenye amani na pia kudumisha amani na usalama nchini.
First, we need conflict prevention and disruption. Intensive and targeted forms of prevention are needed if the risks of violence are to be reduced. This strategy will ensure the collection and transmission of conflict early warning information in real time to facilitate timely and adequate rapid response. Secondly, citizens' empowerment. The whole society, including women, youth, men and children, will be adequately empowered to play their optimal role as active agents of peace. Efforts will be made to improve the capacity of communities to resist manipulation And shun perpetration of violence. Thirdly, we have trust building. Trust within a society as well as between the society and the
Mradi huo wa kudumisha amani nchini unanuiwa kuimarisha ufahamu, kuvumiliana, kuaminiana na Wakenya kuishi kwa amani. Beatrice Gatonye Ngetich, Darubini.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo tunakwenda mapumziko.
Sikufahamu.
Mimi naitwa Babu. Sizi ya Jonte, husband to be. What if?
Well, what's wrong with my daughter?
Our daughter.
Get straight to the point.
I don't trust this man.
Watoto pia mliamua mweke ushago, si ndio?
We, heri waishi huko, hii maisha huku Nairobi hatuwezani.
Unakuja kufanya nini?
Wafahamu. Unafaa utoke nje utafute kazi ujikakamue kama mwanaume.
Hey, sis.
Naitwa nani sizi yako? Mimi nakaa sizi yako.
Mimi hawa wa madosi ndio wafanyia kazi kwa miaka mingi, eh? Na mimi nawajua vizuri. Ninyi venye mtafurushwa huko nyinyi.
Let me ask you. Why do you allow that boy to come in here?
We, aki Jonte unapenda kucheza na moto, si ndio?
Moto.
Do you have a news story to share with KBC? Get in touch swiftly on email news@kbc.co.ke or call 0723 892 654 or 0734 780 124.
Naam, kama ndio mwanzo unajiunga nasi, tunaendeleza taarifa za siku hii ya leo. Nakumbuka miradi mingi inaendelea kufanyika chini ya serikali, na mara hii ama leo tutakuwa tunaangazia masuala yanayofanyika chini ya NYS. Kumbuka kuna miradi chungu nzima inayofanyika, na leo tunaangazia masuala ya kiwanda cha wanasema vitambaa vile wenyewe wanaviita textile. Kwa hiyo haya ndio tulikuwa tunaangazia siku hii ya leo katika mradi ambao unafanywa chini ya NYS.
Tangu alipokabidhiwa hatamu za uongozi wa nchi, Rais Uhuru Kenyatta amewapa vijana kipaumbele katika masuala ya ujenzi wa taifa. Serikali yake imewekeza katika mpango mahsusi wa kuwawezesha vijana haswa kupitia shirika la huduma ya kitaifa ya vijana NYS.
My administration pledged to empower our young people to realize greater participation in our national economy, as well as in the social and political spheres.
Baada ya kuzongwa na jinamizi la ufisadi kwa muda mrefu, Rais Kenyatta alitekeleza sera mpya ambayo imewezesha NYS kuhudumu na kutoa ujuzi kwa vijana.
The president told us clearly there will never be an NYS 3. And on top of that, he gave us instructions to clean up NYS and reform it.
Mageuzi hayo yalipelekea kufufuliwa kwa taasisi ya kutayarisha nguo, yani Textile and Garment Technology Institute.
The president saw it good to expand the mandate of the service. So we were given the task of stitching all the discipline services uniform.
Kufufuliwa kwake kumewapa vijana wengi fursa ya kujipatia riziki.
Nashukuru Mungu, without NYS nisingekuwa ninajua kufanya hizi vitu zenye mnaziona mbele yenu.
Kwa sasa idadi ya vijana wanaotuma maombi kujiunga na taasisi hiyo inaongezeka.
After I done my Form 4 course, my parents were not capable to take me to the college or university. I myself, I decided to come and join the National Youth Service.
And our vision is exactly what the president keeps telling us every day. Expand the opportunity to get young people to go through NYS, number one. As many young people as possible, as many numbers as we can take, expand.
Kupitia mpango madhubuti wa mageuzi wa Rais Uhuru Kenyatta, nyota ya taasisi hii sasa inang'aa na inaendelea kutekeleza wajibu muhimu kwa taifa hili.
NYS ukitaka kuingia hakuna kitu yoyote utaitishwa.
Hakuna eti utatoa pesa fulani wala nini, hakuna pesa yote utatoa.
Our President Uhuru Kenyatta, thank you so much. Grateful for your work and the passion you have for NYS.
We do not champion the cause of youth opportunity and hope as a favor, but rather as the necessary, undeniable embrace of our collective future.
Na wanafunzi katika shule ya msingi ya Miskoni huko Riwo, kaunti ya Pokot Magharibi, wamelazimika kusoma chini ya miti baada ya paa la madarasa yao kuharibiwa na upepo mkali.
Shule hiyo sasa inatoa wito kwa serikali kukarabati madarasa hayo huku wanafunzi sasa wakikabiliwa na wakati mgumu katika masomo yao.
Hii ni shule ya msingi ya Miskoni katika eneo la Riwo. Kwa muda wa miezi miwili sasa, wanafunzi wamekuwa wakikabiliwa na mateso mengi. Mnamo mwezi wa 3 mwaka huu, upepo mkali uliharibu paa la madarasa 6 pamoja na choo.
Tukakuja na tukaita hiyo PHO, akakuja na kaandika na kapiga picha mpaka wa sasa sijui. Mheshimiwa, naomba vile ulivyosema utuitikie, maana watoto sasa wametoroka shule. Hii shule naomba kama sasa mkuji kujenga hii shule kurekebisha, mkuje mkafunge hii shule basi, kwa sababu watoto na wanalia.
Shule hiyo ambayo kwa kawaida ina idadi ya wanafunzi 413 sasa ina wanafunzi chini ya 100.
Kwa na wanafunzi 50 na kitu, lakini sasa hawajakuja.
Kutokana na uharibifu huo, wanafunzi hao wamelazimika kusoma chini ya miti.
Huu upepo imetuletea shida kusoma naye darasa, jua, maji ni mingi darasa, hakuna vile tunasoma. Mpaka sisi tunaenda kusomea kwa miti. Tena imetuletea shida tukiwa kwa darasa, jua inachoma, tunaenda kwa miti. Tunaomba serikali tusaidie.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo amesema kisa hicho kilitokea wakati wanafunzi walipokuwa likizoni, akisema upepo mkali uliharibu vitabu, madawati na vifaa vingine vya shule.
Watoto hawana mahali pa kusomea. Saa hizi tumejaribu kuwaweka chini ya miti ndio wanapata masomo yao kutoka pale. Na hapo hii sehemu jua ni kali sana. Wakati wa mvua tunakuwa na upepo na masomo hawezi yakaendelea vizuri. Hata hii masomo ya CBC hapa haiwezi ikatekelezwa kulingana na vile hali ilivyo.
Paul Yego alielezea masikitiko yake kuhusiana na hali hiyo, huku akitoa wito wa kufanywa kwa ukarabati wa kumaliza mateso wanayoyapitia wanafunzi.
Hata president wetu asikie malilio zetu, ambapo tunaangalia gavana, tumepeleka ripoti, anatueleza ya kwamba mwendeni nyumbani, mtaniongoja, nitakuja shule kuona hiyo mambo, lakini mpaka sasa tumeshangaa hakuna.
Wamesema jitihada za kutafuta usaidizi kutoka kwa viongozi wa eneo hilo hazikufanikiwa. Sasa wanataka Wizara ya Elimu kuingilia kati. Ruth Wamboi, Darubini Wikendi.
Na mtazamaji, kwenye biashara, serikali imekamilisha mikakati ya mwisho ya kuwezesha kampuni za usagaji mahindi kuagiza bidhaa hiyo ili kuwezesha kupunguzwa kwa bei za unga wa mahindi. Waziri wa Kilimo Peter Munya amesema kuwa shughuli ya kutathmini hifadhi ya mahindi iliyoko nchini inaendelea, lakini ripoti za awali zinaonyesha kwamba ipo haja ya kuagiza mahindi kwani hifadhi zilizoko hazitoshi. Kwa hizi na habari nyingine, huapa ni mkusanyiko wa taarifa zetu za biashara.
Wataendelea kununua unga wa mahindi kwa bei ya juu kwa muda wa siku 45 zijazo, ambapo shehena ya kwanza ya mahindi yaliyoagizwa kutoka nje yatawasili nchini. Waziri wa Kilimo Peter Munya amesema kuwa kampuni za usagaji unga zitaidhinisha kuagizwa mahindi katika muda wa siku chache zijazo katika juhudi za kupunguza bei ya mahindi na unga. Munya amesema kuwa uhaba ulioko wa mahindi umetokana na hali ya wakulima kuhodhi mahindi wakitarajia bei bora na uuzaji mahindi zaidi nchini Sudan Kusini na katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Prices you were already looking for are already there.
Don't sell now. You don't sell that maize now. Wewe utajikuta bei imeenda chini. And then you are maize there. So don't be greedy, sell the maize now. The prices have never been where they are now.
Wakati huo huo, kampuni ya kiteknolojia na ubunifu wa dijitali ya Uingereza humu nchini Akala imeanzisha mpango wa mabadilishano ili kuimarisha ushirikiano baina ya kampuni humu nchini ili kutayarisha bidhaa kuambatana na soko lililoko. Awamu ya kimajaribio ya mpango huo inatekelezwa jijini Nairobi kwa kipindi cha miezi 3.
Very much.
Na hatimaye ni 50% pekee ya vyama vya akiba na mikopo vilivyoelezea azma ya kujumuishwa kwenye hazina ya kulinda akiba za wanachama iwapo chama cha akiba na mikopo kitafilisika. Katibu katika Wizara ya Vyama vya Ushirika Ali Nur alisema kuwa idadi hiyo ni ndogo sana, kwani kuna zaidi ya vyama 22,000 vya akiba na mikopo nchini.
As you know, all SACCOs will not join it at once. I think currently about 50 or so SACCOs have expressed interest, so the payment drill will be best on a pro rata basis, best progressively, because you know some SACCOs have huge deposits, others have smaller deposits.
Kadhalika alisema kuwa serikali imeimarisha kitengo cha uchunguzi wa udanganyifu katika vyama hivyo ili kukabiliana na visa vya udanganyifu na ufujaji wa pesa za wanachama.
Our arts and entertainment industry has evolved over the years.
It is at such times that our destinies are written. Will we rise up in courage or die in cowardice?
Who are the movers and shakers in film and theatre? Get trendy as we review locally produced films and stage drama every Wednesday at 9 p.m. on Cinemas and Theatre.
Brought to you by the Kenya Film Commission. Film Kenya, Capture Africa.
Aha, msikilizaji wa Radio Taifa, karibu tena kwenye kipindi kinajulikana kama Rada ni Yesu. Kila Jumapili kinaletwa kwako na rubani unayempenda anajulikana kama Mr. Rafton Igi Igi. Ungana nami kila Jumapili kuanzia midaa ya saa 12 mpaka saa 1 usiku. Kuna miziki nomanoma sampulia hii.
Najua, nitaona mazuri, mazuri, mazuri.
Kwambia mpenzi msikilizaji, ni kunangnang ni kukaskush. Kila Jumapili ninakuletea miziki za mavijana. Kama wewe ni kijana na unataka injili kamili, utaipata hapa. Tuonane Jumapili hii.
Sauti ya Mkenya.
Karibu sasa mwanaspoti, tuelekee viwanjani kama kawaida, wengi wananiita Karanja David ama ukipenda KD. Waziri wa michezo Amina Mohamed ameteua kamati ya mpito ya wanachama 12 itakayochukua nafasi ya kamati ya muda ya FKF iliyokuwa imebuniwa. Kwingineko, Lucas Wanjiru Wandia aliibuka mshindi wa mbio za mita 3000 kuruka viunzi na kidimbwi cha maji kwenye mashindano yanayoendelea Deaflympics nchini Brazil.
Waziri wa michezo Balozi Amina Mohamed ameteua kamati ya wanachama 12 itakayochukua nafasi ya kamati ya muda iliyokuwa imebuniwa. Hatua hiyo imetokana na kukamiliwa kwa muda wa kuhudumu kwa kamati ya muda ya FKF siku ya Jumanne. Jaji mstaafu Aaron Ringera ataongoza tena kamati hiyo ambayo itahudumu kwa majuma 5. Wanachama wengine ni Maurice Oyugi, Bobby Ogola, Nedi Otieno, JJ Masiga, Mwangi Muthee, mwanahabari Linda Ogutu, Robin Toxkin, mwanahabari wa KBC Maxwell Wasike na kocha mzoefu Richard Shegu. Huku hayo yakijiri, Lucas Wanjiru Wandia aliibuka mshindi wa mbio za mita 3000 kuruka viunzi na kidimbwi cha maji kwenye mashindano ya Deaflympics yanayoendelea nchini Brazil. Wandia alivuka mstari baada ya dakika 9 na sekunde 29 huku Peter Omari Kokobi akimaliza watatu kwa muda wa dakika 5 na sekunde 30 nyuma ya Alexander Blay wa Ujerumani aliyemaliza wa pili.
Okay, so before we had planned, we had had some secrets which we had.
We discussed that for the 400, we did our speed work, 400 twice, 300 two times, and then we had planned that we were going to increase our speed on the 400, and on the 300 we were going to maintain the same speed. But we saw that one of us was injured and we lost, yes, but we can say that it's okay because whether we lose or we win, we are here to support everyone.
It is a very good thing that Kenya has actually played internationally. It has participated in these games, and it is not something we can take for granted. And I want to thank the CS Amina for job well done. It's commendable, and her team for ensuring that the PWDs are not left behind, and especially the deaf.
Hatimaye mabondia sita wa Kenya wamebanduliwa kwenye mashindano ya dunia ya wanawake yanayoendelea mjini Istanbul, Uturuki. Mabondia hao ni Lona Kusa, Christine Ongare, Anne Wanjiru wa uzani wa fly, Beatrice Okoth wa uzani wa fedha, Elizabeth Akinyi na Teresia Wanjiru. Mabondia waliosalia kwenye mashindano hayo ni Amina Madha, Stacy Ayoma, Evelyn Akinyi na Liz Adiego. Washindi wa nishani za dhahabu watapokea shilingi milioni 10, fedha ya shilingi milioni 5, huku washindi wa nishani za shaba wakipokea shilingi milioni 2 na laki 5. Zaidi ya mabondia 1000 kutoka mataifa 93 wanashiriki kwenye mashindano hayo ya dunia. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.
Kakamega Homeboyz inanuia kushinda mechi zilizosalia ili kuibuka mabingwa wa ligi kuu ya soka humo nchini. Kwingineko, Chelsea na Liverpool watachuana kwenye fainali kwa mara ya pili msimu huu baada ya kuchuana mara ya kwanza kwenye fainali ya kombe la Carabao mwezi Februari, na sasa watamenyana kwenye fainali ya kuwania kombe la FA Jumamosi hii. Ifuatayo sasa ni ratiba ya michuano ya ligi mbalimbali mwishoni mwa juma. Matumaini ya klabu cha Arsenal ya kujikatia tiketi ya mapema miongoni mwa timu nne bora za ligi kuu nchini Uingereza yalipata pigo baada ya kupoteza mabao 3-0 dhidi ya Tottenham Hotspur jana usiku. Kwingineko, mabingwa wa Uhispania Real Madrid waliandikisha ushindi wa mabao 6-0 dhidi ya Levante, huku timu hiyo ikishuka hadi eneo la hatari.
Mabao mawili ya Harry Kane na bao moja la Son Heung-min yalisaidia Tottenham Hotspur kuandikisha ushindi wa mabao 3-0.
Here's Kulusevski to deliver. At the back post is Son. He was ushered out of the way, but Paul Tierney's pointed to the spot. It is Harry Kane. He sends Ramsdale the wrong way. And Spurs out swinging on the right-hand side. Plenty of big targets to aim for in there. Bentancur's there, and Harry Kane nods in at the far post. Well, here's Kane turning in the area. Might still drop now, Harry Kane. Well, Son is the